Mambo vipi, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SnS. Karibu tena kutazama interview nyingine, na utaratibu ni ule ule hapa kwenye sehemu ya comments, niambie unatazama interview ukiwa wapi. Kama unafahamu tena, SnS tupo duniani kote, so nitaenjoy sana kusoma comment yako hapo. Leo niko na my brother ambaye ameinspire wasanii wengi wa sasa ambao unaona wanafanya muziki. Anaitwa MB DOGG. Ulishamuona pengine mara moja nafikiri alikuja hapa. Leo ni kama mara ya pili anakanyaga hapa SnS. Brother, inakuaje?
Bwana, poa sana ndugu yangu.
Kama kawa eh?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Maisha na mambo mengine yanaendaje?
Kama hivi maisha na muziki.
Maisha na muziki. Naona sasa hivi unajiita Master, Daddy Master.
Yeah.
Kwa nini tumefika hapa kutoka kwenye MB DOGG mpaka Daddy Master?
Yani master ilikuwepo kitambo kutokana na vurugu mechi zangu za michezo yangu ile ya vita, lakini dadi limeongezeka baada ya kuona katika tasnia umbali nilotoka kuna vijana wengi sana wamezaliwa kupitia mwendo huo.
Okay.
Nikawa sasa kutoka nishakuwa baba kwa Daddy Master.
Okay.
Yep.
Kwa watu wasiofahamu, na najua pia unafanya masuala ya karate, nafikiri vitu kama hivyo.
Oh, yeah.
Bado unafanya ama ni vitu ambavyo umeacha?
Mpaka kesho, unajua unapasha, sio kama vile, lakini lazima mwili uamshe kwa ajili ya kujitengeneza kwa na ile kujilinda wanasemaga.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nakumbuka mara ya kwanza umekuja hapa ulisema kama ulikuwa unaishi sio Tanzania nafikiri, kuna nchi ulikuwa unaishi maybe, sio ni wapi utanikumbusha. Na sasa hivi makazi yako ni hapa Tanzania ama ni mtu akuja na kuondoka pia bado?
Nipo Tanzania.
Okay.
Katikati hapo nilikuwa nilipotoka Germany, wakati kipindi kile nakuja nilikuwa naenda sana Oman. Prominent kule kuna kampuni inaitwa Prominent Lines. Niko hapo huko Oman muda mrefu sana, lakini sasa hivi niko hapa.
Okay.
Napambana na hii hali yetu ya kawaida maisha kila siku.
Okay.
Yeah.
Back to the game. Naona umerudi kwenye muziki na umechanga ngoma yako mpya Sawa Sawa featuring Hamisa Mobetto.
Yeah.
Nilishangaa sana kwa nini Hamisa Mobetto? Unajua Hamisa ni miongoni mwa wadada ambao wamejaribu muziki, akafika time akasema kwamba amenyosha mikono, hawezi tena kuendelea.
Yeah.
Na sijui mmefanya lini hii ngoma. Utaniambia why Hamisa Mobetto kwanza.
Ngoma haina muda mrefu sana, lakini wakati najaribu kuliangalia lile ombo, wakati nalisanifu la ile kitu ambacho nilikuwa nafanya, nikawa namuona yeye.
Okay.
Unajua hii sanaa kadiri unavyoifanya, unavyotengeneza mchoro inakupa na watu ambao wanahusiana na ule mchoro.
Okay.
Wakati na sanifu katika 1 2 3 kupaka rangi, nikamwona Hamisa, nikaona okay, ngoja nimcheki huyu mwanadada nione anawezaje kuparticipate kwenye hili tufanye kitu. Basi kwa neema za Mungu pia nilipomcheki haikuwa hivyo, basi naye akawa na time, tukaonana na Doze pale, tukagonga ile tukaweka hapo.
Okay.
Yeah.
Kuna plan ya kuja na video kabisa?
Yeah, plan zipo, unajua mipango tu, lakini kwa sababu nimeona mpaka kuachia ile bila ya video ni kwa sababu ya matokeo.
Okay.
Unajua unavyopanga na Mungu naye anapanga lake. Plan unaona katika teaser zangu ni teaser kitu fulani kinaitwa Alume la Mkanioza. Ile ni project fulani ya Mayontena, ni kama series moja ya ajabu ya kuzungumzia maisha na muziki ya kazi zangu mpya.
Nataka tuzungumzie pia hiyo.
Lakini sasa kabla sijafikia malengo, nilivyoona watu wamekuwa wameshauku, bwana achia ngoma tu, ile achia ngoma, nikaona sasa hapa sije nikawaboa tena kwa sababu niko kwenye plan, nikaamua niweke ule like kama mwanzo, na tunaendelea zaidi.
Yeah. Okay. Sasa hivi muziki wa mapiano unafanya vizuri sana na wadogo zako wengi sana unaona wanapambana kupush kutengeneza hela kupitia aina hiyo ya muziki. Ngoma yako mpya ambayo umeitoa sio trend ya muziki ambao kwa sasa Tanzania wala vijana wengi wanaufanya ama wasanii wengi wanaufanya.
Wow.
Na kuna baadhi ya wasanii ambao tunajua kabisa walisimama kwenye misingi ya kuitetea Bongo Flava, kutokupagawa na muziki ambayo inakuja kwa msimu na nini, na unaona wameingia kufanya tena mapiano. Kwa nini MB hajashawishika ama wewe pia I mean kuamua kuja na flavor ya muziki kama huu ambao unafanya vizuri sasa hivi?
Unajua ukimwona mtu anashindwa kufanya kitu kama hicho, sio mwanaharakati. Sasa mimi na asili ya uharakati au wanaharakati, kwa hiyo ama piano sijafikiria kiukweli, kwa sababu mimi mwanaharakati pia. Ukiangalia mchoro wa umbo la muziki wa Bongo Flava, sisi ni waasisi, yani sisi wanachoraji pia.
Yeah. Wachoraji.
Kuondoka katika kitu ambacho wewe ulikitengenezea misingi, alafu kesho unaenda kudandia kujenga juu ya nyumba ambazo watu washajenga tena za mbali, sio watu wa ndani.
Yeah.
Inataka moyo zaidi na yani utulivu zaidi, kiasi kwamba ambacho kwa haraka haraka kwa mtu kama mimi mwanaharakati sio rahisi kufikiria hivyo.
Okay.
Yeah.
So mashabiki zako wasitegemee pengine kukuona unafanya aina hii za muziki ambao unakuja na kupotea.
Sijui sana kibiashara, lakini sijafikiria, labda kama watanishawishi sana, kwa sababu unaweza ukafanya, lakini sio muziki ambao kama wa kufuatilia kama the way Unavyoona musician wote wa Tanzania wamekuwa wanafanya kitu hicho, ni kama vile mimi nasemaga ni kama kuvaa nguo ya kuazima. Ujue nguo ya kuazima, ujue la istiri maungo, nakwambia anytime itakuacha wazi, lakini tungejaribu kuboresha ili umbo letu tuliowahi kulitengeneza, tungeweza kutokea sehemu hata wao watu wengine wakawa mfano, kwa sababu mimi naamini mfano wa muziki wetu ndio uliwajenga watu wengi hata mbali, lakini sisi hatukufikiria kwa sababu hatukuwa na mawazo ya kuangalia mbali, lakini hata wao walijifunza kupitia.
Yeah.
Tungeendelea kupiga misumari na kupaka rangi ili umbo, basi watu wengine wangefuata pia.
Ukiwa kama msanii ambaye tunafahamu mmepambania sana Bongo Flava kuileta kwenye ramani, watu wakaielewa, mkatengeneza hits nyingi sana sound Bongo Flava.
Ndio.
Lakini pia najua unafuatilia, kuna baadhi ya wakongwe ambao wanaongea namna ambavyo wasanii hawa wa sasa wamekuwa na kama ni kukosa msimamo, wanaweza kusema as long as kuna sound fulani itakuja inafanya vizuri, basi wanahamisha upepo kabisa na kuisahau Bongo Flava. Hatujaanzia kwenye mapiano, kama unakumbuka vizuri Afrobeat ya Nigeria imesumbua sana. Watu wakawa kila mtu anakuja anataka kufanya sound kama Nigeria na vitu vingine.
Okay.
Ukiwa kama wachoraji wa Bongo Flava, inakuumiza kiasi gani kuona kwamba wadogo zako sometimes kama wanachepuka njia, wanaacha kuilinda sound ambayo nyinyi mmeipambania na kuipigania toka enzi hizo?
Unajua ni mtazamo, wanasemaga ni mtazamo. Kila mtu ana namna anavyotazama pia.
Yeah.
Wengine wako kibiashara zaidi, wengine wako wanatazama. Unajua kuna watu wengine hawezi kukaa bila kupata, hawezi kuvumilia dhiki. Sasa mtu ambaye hawezi kuvumilia dhiki anaweza kuishi kwenye jambo lolote lile, mradi tu yeye awe amepata unga, yeye apate pesa.
Apate pesa.
Sasa hiyo ni mtazamo wa watu na the way mioyo yao ilivyo, lakini kwa watu ambao mimi naamini wana mioyo ya kukaza katika kitu ambacho anakifanya, huwezi kupamia kitu cha mtu ovyo ovyo kila wakati. Lazima mtengeneze umbo lenu vizuri ili watu wengine liwe mfano kwa watu wengine, liwe mfano wa kuigwa kama sisi tunavyoiga miziki. Tena miziki ambayo inatokeza tu yani ghafla, ambayo haikuwepo, yani walijaribu tu kuifanya huko katika ubunifu wao na sisi tunajaa kwa sababu imetokea nje kidogo. Sasa hii ni tatizo. Mimi nafikiri kama muasisi katika uchoraji wa maumbo haya ya muziki wa wetu wa Tanzania, naona kama tunapotea fulani hivi kwa njia moja au nyingine kiukweli, kwa sababu katika kwa wenyewe wakija huwezi utasema nini, hauna cha kujitetea, yani hauna cha kujidaia kwamba bado wewe ni muigaji tu unakuwa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wengi wamekuwa wakilalamika kwamba biashara, watu wanaangalia kama unavyosema pia na wewe point yako unaona inajengwa na msingi wa biashara, kwamba watu wanaangalia muziki ambao utamuingizia fedha kwa sasa hivi, na tumekuwa tuna discussions kadhaa hapa kuhusiana na namna ambavyo Bongo Flava bado kama kwenye baadhi ya maeneo watu hawajaipa value ama heshima, especially mashabiki, na ndio maana inawafanya pengine wasanii kufuata kile ambacho watu wanataka.
Biashara.
Ukienda maeneo kama clubs, ukiangalia miaka mitatu nyuma, achilia na miaka yenu nyie, ngoma ambazo zimekuwa zikilia sana Nigerians, South Africans na nchi nyingine. Tanzania kidogo ni wasanii wachache wa kutafuta sana ambao utakuta labda wanacheza kwenye hayo maeneo, na ndo sehemu pekee, I mean, ni miongoni mwa maeneo ambayo wasanii wanayategemea pia katika utafutaji ama ulaji wao. Unafikiri kwa nini kimeifanya Bongo Flava ishindwe kuwa na mashiko katika engo zote? Kwa sababu nafahamu mashabiki wanaipenda kweli, lakini bado kuna baadhi ya maeneo wasanii wanahisi pengine inapwaya, naweza kusema kwa namna moja au nyingine.
Mimi nafikiri ni uzalendo tu wamekosa, hamna kitu kingine. Kwa sababu kama muziki umeishi miaka yote na watu wameishi humo, wakazaliwa wenye majina hayo, ukawafanya watu wakaufanya ukawa biashara. Sisi tumefanya muziki ukawa biashara.
Yeah.
Haiwezekani leo ukasema hauna mashiko mbele za watu, ni kukosa uzalendo tu kutandia mambo ya watu, lakini tungekomaa hakuna kisichowezekana. Kwa sababu imagine muziki wangu mimi ni wa miaka mingi sana iliyopita, lakini siwezi kuvuka club 5 kama natembea usiku bila kujisikia. Sasa hii inaonyesha nini? Kwamba kuna nafasi bado ya kufanya muziki huo na ukafanya vizuri.
Sure.
Yeah, ndio maana mimi naona si gharuki, yani kuharuka sijui nazungumzia nini, lakini kama kukurupuka, sikurupuki, naangalia tu upepo unavyokwenda, lakini naamini michoro, kwa sababu tunajitafuta.
Okay.
Unajua unavyoingia ulingoni, unavyoingia kupambana, kuna mambo haya mawili na yote unayategemea, lakini the way unavyopambana ndio unakuwa unajua huyu mtu anapiga kushoto, mimi niende kulia, kwa hiyo unajipanga kutokana na mchoro huo. Naamini chochote kinaweza kutokea katika michoro hii, lakini katika flavor hizo hizo, yeah, vyote vinawezekana.
Okay.
Mimi siwezi kubishana sana kuhusiana na hilo, lakini Mimi nafikiri ni kukosa uzalendo, ndio maana tukisikia kitu cha watu tunakimbilia huko, lakini tungekuwa tumekaza kama wanavyokaza wao, sio kwamba wapendi mziki huu, lakini wao wamekaza.
Yeah.
Ndio maana sisi tunawafuata wale, lakini wale sisi tungekaza na wenyewe pia huenda wangetufuata pia.
Muziki wetu ungeenda vile vile pia.
Yeah.
Okay. Naona unasema kwamba mwezi Julai ni mwezi wako pia.
Yeah.
Kwa nini mwezi wa 7?
Huyu mwezi nishawahi kufanya maajabu before.
Okay.
Nakumbukaga kama Isuliniambia.
Yeah.
Nakumbuka ilitoka kwenye mwezi kama na tarehe kama hizo, afu dunia nzima ikawa kimya, wakawa wanamsikiliza tu MB DOGG. So nikaufanya kama ni miongoni mwa miezi yangu pia.
Okay.
Yeah.
Unavyosema hivyo kwa sababu mwezi Julai umekuwa ni mwezi ambao una vurugu nyingi sana. Wadogo zako nao unaona nao, mfano mzuri Diamond alitangaza kabisa kwamba huu ni mwezi wake ambao anaanza rasmi, na akianza mpaka mwakani 2024.
Vurugu nyingi. Yeah.
Unanielewa? Ni hits back to back.
Tunajua lazima kwenye hii biashara ulete umandonga mchungaji. Bila hivyo ndio kusema sema sana vitu vingine, zile kelele, yani kuna uharamia, na hivi vitu pia vinatakiwa vitizamwe hata na serikali.
Yeah. Okay.
Unajua kuna wavuvi haramu. Uvuvi haramu nazungumzia nini? Yani mtu anataka kuvua lakini havui vizuri, anaenda kutega bomu.
Yeah.
Ile bomu maana hataki kutumia nyenzo nzuri za kuvua, kilipua kushakuwa na vurugu, au unataka kuvua samaki unatibua maji, samaki sasa wote wanakuja juu. Unavua watoto wakubwa lakini hujavua viuni, uvuvi haramu. Lakini kama uvuvi mzuri utakiwa kuwa na sound nyingi au noise au mabomu nini, unatulia tu unatizama design ya samaki gani ninayemtaka hapa bwana.
Yeah.
Kama mimi ni papa, basi katika nyavu hii ile nani samaki mwingine mdogo atatoka ataendelea na maisha, lakini papa itaondoka naye.
Mm.
Ndio inatakiwa tufanye hivyo, ingekuwa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri hata hili likiangaliwa litakuwa na maana, kwa sababu kelele nyingi zinafanya watu wengine wanakosa kupea sikio vitu vingine ambavyo vina thamani zaidi, kwa sababu watu wanatibua.
Okay.
Mwisho wa siku unakuta watu wanaangalia hao watu kwa sababu ya utibuaji.
Mm.
Wengine unakuta wengine wanakaa uchi, mwingine anafanya hivi. Kwa hiyo sasa zile vurugu vurugu wao ndo wanaweka vitu hata kama visio vizuri, kwa sababu tayari kushakuwa na zile kelele vinakuwa ndo hivyo. Lakini sasa kwa sisi kama mimi, mfano mimi, kwa sababu mimi hivyo sivifikiri sana, kwa sababu sijawahi kuwaza wala sijawahi kuona ni kitu ambacho kinaweza kikazuia kitu chochote.
Mm.
Huwa mimi nafanya kutokana na nafasi, kwa sababu najua alitakalo Mungu jue hakuna mtu anaweza kulizuia. Hicho naamini sana, ndio maana hizi kelele sio nzuri, lakini watu kama wanapeana nafasi, watu wakapata masikio, nafikiri kuna watu wengi pia wangepata nafasi ya kusikika wenye vipaji zaidi ya hao waliowahi kuona.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini sasa hao ambao wamekwenda mbele wanapiga kelele sana. Sasa hata hao wakipata nafasi, ukisikia watu wanataka kutoka, kuna watu wanapiga kelele mbele. Sasa hao wanakosa nafasi ya kufanya ya kupewa masikio, wanakosa ya time katika masikio ya watu, kwa sababu watu wanapenda sana umbea.
Okay.
Umbea ujue haulipiwi,
Mm. Mm.
hauna nini, hauna wa bure.
Ni wa bure tu.
Ndio maana sio vitu vya bure watu wengi wanapenda. Sasa ndio maana watu wanafuata ule umbea, mwisho wa siku wanakuwa wanaongeza namba upande mwingine, lakini haina maana kwamba hizo namba nyingi ndio kumefanya kitu kizuri, ni matokeo tu.
Yeah. Mm.
Lakini Mungu kwa sababu ndio mgawaji, watu wenye akili na utulivu hawezi kuwaza, watafanya tu kazi, kuna siku watatoka, watafanya kitu kizuri hapo.
Mm. Okay. Ushindani ambao upo sasa hivi na umezungumzia hapo kuhusiana na kelele zinazoendelea na nini. Utakuwa najua unafuatilia kwa sababu umerudi kwenye muziki, so focus yako pia najua iko huko. Kati ya Alikiba na Diamond, najua umeona tweets, majibizano hapa na pale na nini, kila mmoja akijaribu kuonesha misuli, na of course ubishi wao hujaanza leo, you know, ni muda mrefu, miaka mingi sana, ingawa hapa katikati ukaja ukapungua, umekuja kurejea tena kwenye mwezi huu Julai ambao wewe pia nao umetia nia kwamba ni mwezi wako. Unaonaje?
Yaani mimi hamna ninachoona, mimi naona yani soft tu.
Mm.
Kwa sababu mimi hata kuwazungumzia hapa nashindwa. Kwa sababu gani? Hata wao kabla hawajafanya waliwahi kusoma kutoka kwangu kabla hawajafanya.
Yeah.
Mimi nafikiri vizuri hata wao wangeulizwa kuhusu mimi wangeweza kukuambia kitu kuliko mimi kuhusu wao, kwa sababu hii art mimi nilianzaga kuitengeneza before.
Before wow.
Yeah, so yani sina nachokuwa na wasiwasi nacho katika hayo.
Mm-hmm.
Na kila mtu ni mwezi wake, kwa sababu si biashara.
Yeah.
Kipindi cha mpunga huwa haipishani katika season, ndio ilivyo, ni biashara yote. Ujue maembe yana miezi yake, mchele una miezi yake, yaani kuna zile kipindi cha mavuno na kipindi cha kulima.
Mm-hmm.
Sasa hichi kipindi cha mavuno kila mtu ni mwezi wake, kwa sababu kila mtu sana shamba lake.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu kusema huu ni mwezi wangu, kwa sababu naye ana shamba lake kalima tayari anataka apeleke mzigo shambani, sawa.
Mm-hmm.
Lakini ni miezi yetu wote kimtazamo yao.
Yeah.
Project ambayo uligusia kidogo hapa, nataka tuizungumze kwa ukubwa zaidi. Ni nini kinakuja? Maana nimeona pia kwenye page yako unafanya promotion na vitu vingine.
Yeah. Yani issue ni kwamba niko naleta ile ni kama ni kama series. Mwanzo nilikuwa nataka nifanye kama documentary, lakini baadhi ya wadau ambao walipendezwa na ile jambo walisogea wakaona hii tunaweza tukaifanya ikawa ni series ya maisha ya muziki na vitu vingine. Kwa hiyo kuna watu wengine wakawa pia wengi, ndio maana ukaona kuna vitu vingi mule, kuna kacha, alafu tunataka nionyeshe watu asili yetu muziki.
Okay.
Si hatukusomea muziki, unajua eh? Tuliufanya ule muziki kutoka mashambani ndio ukaja baadaye tukaufanya town, kama vile unavotoka shamba na kibwenda afu kija town unapiga mdundo. Kwa hiyo tunaonyesha kabla ya mdundo nilikuwa navaa nini, ndio hicho kitu ambacho nataka kuonyesha katika hiyo series.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu fulani kikubwa sana ambacho kinaitwa My Own Tena. Kuna watu wengi tofauti tofauti, kama umejaribu kupitia pitia ukaona kuna teaser moja ya album ya Mkani Oza ni new sound ambayo pia inategemea kutokea katika hizo vitu.
Yeah.
Ndio maana nasema hiyo ni mwezi mwingine, ni mwezi wangu, kwa sababu naamini kuna sound mpya ambayo kama nilivyowahi kusababisha sound, ukaona watoto wengi wamekwenda wakafanya huo muziki, effect nazungumzia, unafanya kitu kinakuwa na effect.
Okay. Yeah.
Hizi effect naamini zitatokea katika hii kitu ambacho nakitoa sasa hivi pia.
Inakuja mwezi wa 7 ama ni mwezi gani?
Yaani niko katika profile ya kuifanya hilo jambo na wadau tofauti tofauti tunazungumza zungumza katika kuwezesha.
Okay.
Unajua ni jambo kubwa, alafu linahitaji nguvu zaidi, na ndio maana najaribu kutuliza akili, kuongea na wadau ambao wataona wako mioyo yao iko wazi katika kulipeleka hili jambo, basi wakati wote, kwa sababu ndio tayari iko katika mwendo kulifanya hili jambo liwe katika masikio au macho ya watu.
Okay. Sawa sawa. Na itakuwa kwenye YouTube ama unaipanga kuionyeshaje?
Inategemea kutokana na wadau mbalimbali ambao tunaofanya nao. Ni kitu ambacho bado tunajadili, kati zoezi linaendelea huko, kuna discussions zinaendelea, chochote kitakachotokea ndio hivyo itakuwa imekuwa.
Okay.
Yeah.
Nimeona siku chache nyuma Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Hamisi Mwinjuma au Mwana FA aligusia miongoni mwa issue ambazo yeye mwenyewe pia alishawahi kupitia na AY, kwa maana ya kazi zao kutumika na makampuni ama watu wengine bila makubaliano maridhaa yao.
No fair.
Pia ikawa kuna kesi wakafikishana huko na wao walishinda ile kesi. Wewe pia na wasanii wengine mmekuwa ni miongoni mwa victims ama wahanga wa hayo mambo. Nimeona pia kwenye peji yako umerudishia kile ambacho kilitokea miaka miwili na nusu kama sio mitatu nyuma, kuhusiana na malalamiko ya kazi zako kutumika na Ziki Media, lakini pia Diamond ambaye kwa kile ambacho kinasemekana ni miongoni mwa watu ambao ni partners wa Ziki kwa inavyodaiwa, sina uhakika na hilo. Na wewe pia kwenye malalamiko yako umemlaumu Diamond pamoja na Ziki wote moja kwa moja kwamba mbali na kuwa miaka hiyo miwili na nusu kama sio mitatu nyuma serikali kuingilia kati, bado kupata haki yako. Kwa umerejea tena kuomba pengine lifanyike jambo haki yako iweze kupatikana.
Yeah.
Specific kabisa, nini kimefanyika so far na hichi ambacho amekisema Mwana FA kuhusiana na yeye kuingilia kati issue yako na wasanii wengine ambayo ni kama kesi moja, matatizo yanafanana. Kwako wewe umeichukuliaje na so far nini ambacho kimefanyika?
Ile ni sauti, alafu FA sio FA tena. FA ujue ni mheshimiwa, nazungumza kama akizungumza saizi anazungumza kama serikali.
Naibu waziri. Yeah.
Kwa hiyo ni sauti ambayo tunaitaraji itakuwa na matokeo mazuri zaidi juu ya hili, kwa sababu ukiangalia hata kabla sijasema ni zaidi ya miaka miwili, nafikiri unakumbuka nishawahi kusema kidogo, lakini nijaribu kutafuta utaratibu mzuri wa kuweza kuzungumza na watu, kwa sababu sisi ni mafamilies.
Yeah.
Kitizama hata hao watu ambao nimewazungumzia ni miongoni mwao ni watu ambao pia tushafanya nao kazi wakatusaidia katika moja na mbili. Sio sikukurupuka kuweza kufanya lile, kwa sababu na respect na watu ambao bado tunazunguka tuko mule mule, ni wale wale. Sasa nijaribu kuifuatilia taratibu, na pia sio lawama kama unavyosema nilienda kumlaumu labda Diamond, hapana.
Yeah.
Nilikaa kwa utulivu nikaambizana na ndugu zangu, jamani, kuna ABCD, hata uko Ziki ishaingia shatuma barua wapi. Dosi mwenyewe pia meneja wangu nakumbuka aliniambia kulikuwa na kipati fulani, kama kulikuwa na tafrija ya miaka kadhaa ya hiyo kampuni ilikuwa inafanyika hapo. Kaambia manager Yasini, hebu jaribu kwenda pale, onana na huyu jamaa, huenda watu tunatumia barua hizi wamfikishii mdau, mwambie tuna ABCD, lakini tunaweza tukafanya hivi ikawa hivi tukatokea hivi, kwa sababu hizi ni hati zetu wamezitumia mbali na, yani kinyume na makubaliano.
Yeah. Makubaliano.
So kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya mambo mengine yakaendelea, lakini pia naona haikutiliwa maanani, yani kama watu walipuuza fulani. Sasa ukiwa kama mbunifu ambao ulitumia upeo, akili, maarifa kuweza kufanya kitu kikapendezwa. Unajua kufanya kitu kikapendezwa dunia sio kitu rahisi, ni baraka za Mungu na ubongo pia umeshemka.
Yeah.
So mapenzi kitu gani ni over the world wanasemaga kama sikukosea.
Yeah. Yeah.
Mapenzi kitu gani imenipeleka Uingereza au sijui Ufaransa, sijui imenipeleka yani nchi ma Holland wapi, Ulaya wapi, nini, kwa sababu gani ya hiyo audio. Sasa inapotumika vibaya na ikiwa ni moja kati ya gani ambayo unaitegemea, lazima uumie, si ndio?
Kweli.
So kwa time ambayo nimejaribu kuzungumza nao, tungekaa tukayamaliza, wala nisingetokea huko, lakini nikaona kama kuna kupuuzwa. Mwisho niliingia serikalini, kama ulifuatilia, nikakaa katika chombo chetu COSOTA nafikiri bwana ya, nikaenda kuzungumza pale, zikatumwa barua na mawakili wa pale nani, Madam Doreen alijaribu kuzungumza kadiri Mungu alivyombariki kulifuatilia mwisho siku, lakini hatukupata majawabu mazuri.
Ndio. Nakumbuka Dr. Bass pia kipindi kile aliingilia.
Ndio tukatoka, nikajaribu kutuliza akili, kila nikitulia nikiangalia na lifestyle ambayo iko na kazi sio hiyo tu, kazi nyingine zinatumika, sijui ziko Brazil, sijui kazi nyingine maduka tofauti tofauti ambavyo umiliki sio wangu.
Wako.
Sasa kinachoniumiza pia ninapotaka kutumia hizo audio kama za kwangu, hawanitambui hao watu wa hizo mitandao hiyo, kwamba nazuiwa kwamba upashi kutumia kitu, hatukutambua wewe, tunamtambua mtu fulani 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 fulani.
Yeah. Okay.
Ikawa inaniumiza sana, ikanikata. Ndio maana mwisho wa siku nikaona okay, ngoja niseme, uje sauti nayo na simulizi zinafanyaga watu wengine wanafika wanapotaka. Ndio maana nikajaribu kutumia sauti.
Yeah. Okay.
Sauti naona hata kiongozi kajaribu kucheza katika nafasi yake kwamba ametoa siku 7, kwa sababu naye pia kitu kama hicho kishafanya kishamkuta.
Yeah.
Sasa kutokana ile ni serikali na imezungumza, tunategemea matarajio mazuri, lakini pia sio lawama, nimetaka kutafuta tu namna gani naweza kupata haki zangu za msingi.
Haki yako. Okay.
Yeah.
Naona pia uliandika kwenye caption yako ilikuwa ni ya kiungwana naweza kusema, kutokana na vile ambavyo unajisikia.
Yeah.
Na mimi nimemzungumza hapa Diamond kwa sababu Ziki tunafahamu sio mara ya kwanza kulalamikiwa. Wasanii kama Vanessa, Darasa, Harmonize naye pia walishailalamikia hii kampuni. Kuingizwa kwa Diamond hapa ni wewe pia unafahamu kwamba ni partner ama na wewe umemuingizaje Diamond hapa kwenye hii issue?
Yaani mimi Diamond au Nasibu, mimi namuitaga Nasibu.
Yeah.
Nimejaribu kuzungumza kutokana na ukurasa au license ambayo naizungumzia inaonekana iko kwa jina lake.
Okay. Oh.
Nisingemkuta, nisingesema.
Kwa hiyo ina maana pale unavyopigwa strike ama kupigwa block anatajwa yeye kama miongoni mwa wamiliki.
Naambia bwana mmiliki wa hii sio wewe. Mmiliki tunayemtambua sisi wa license ya muziki huu ni huyo bwana Nasibu Isaac Abdul Juma on behalf Ziki Media South Africa.
Okay. Of Ziki Media. Okay.
So unafikiri ningesemaje sasa? Ningemtaja nani mwingine wakati mimi naona hivyo?
Okay.
Yeah, ndio nikajaribu kusema hivyo, na kabla nijaribu kusema chini kwa chini ili tumalize huko, kwa sababu sikuona pia ina sound vizuri, lakini sasa naona hakuna cha msingi ambacho kimejaribu kuzingatiwa, ndio maana nikaenda huko.
Ulisema kwamba mwanzoni kabisa alituma wanasheria ambao ilitakiwa mkae kwenye vikao lakini jamaa walikuwa hawatokei.
Yeah. Na tena unajua mbaya zaidi, bora ningekuwa nasema mimi. COSOTA ni chombo cha serikali ambacho chombo ambacho cha serikali kinatakiwa heshima yake, unajua eh?
Yeah.
Unajua naweza kukuita mimi ukanipuuza, lakini serikali ikwambia njoo, unatakiwa uje, si unajua mkono mrefu. Lakini pia hawakujali hao watu. Unajua wale ni kama wana, unajua kampuni kubwa inamaanisha sio lazima je, lakini ungekuja watu kazungumza kulijenga pia ingekuwa vizuri kama wakilishi, lakini pia baadaye walipuuza.
Kama wawakilishi pia.
Yaani nikaona kama kuna dharau fulani imefanyika, lakini hii kitu ambayo mnachezea sio kitu kidogo.
Yeah.
Yaani MB DOGG kama MB DOGG kaweza kufanya vitu vingi sana katika maisha yake kupitia hiyo kitu ambayo nyinyi mnaona kama ni kitu kidogo. Lakini sio kitu kidogo katika hizi vitu, katika hii sanaa hakunaga kitu kidogo, kwa sababu unajua hii sio shule ujue. Hiyo nimetumia nini?
Akili.
Akili tu ya kuzaliwa na kuweza, kwani sijasomea do re mi fa sol la ti do, lakini nikaimba na nikaweza kuandika, ujue unatakiwa uheshimu.
Okay.
Hiyo ni sanaa moja nyingine, sijui nisemeje, lakini ilikuwa hivyo. Mwisho wa siku ndio huko tumetokea.
Niliona pia kwenye clip yako ya promotion kuhusiana na hii project yako inaonekana uliweka background wimbo ambao katika hizo nyimbo ambazo zimechukuliwa na Ziki kama unavyosema.
Yeah.
YouTube wakaiondoa, wakaimute.
Wakaitoa ya una mute. Kuna sehemu huwezi kuplay hiyo ukasikia, kwa maana sitambuliki. Sasa Hii ndio inifanya mtu unakuwa unapata maumivu, yani unaona kwa nini sasa inakuwa hivi?
Yeah.
Basi hata mmeshindwa, mimi nimewaambia, basi nilishawaambia, basi mngeweza hata kujaribu kwa respect, hata mkatoa basi kaona namna gani naweza kuzungumza, lakini bado mmevimba watu, bado mnaacha, na inamaanisha watu sisi wengine hatuna sauti.
Kuniachia. Yeah.
Sasa ndio tumetokea huku. Sasa twende kwa sheria, serikali ina nguvu, naamini kama kuna adabu zinatakiwa watu ambao wanakosea kama hivyo wanatakiwa wanyooshe ili jambo lisijirudie. Na sio mimi tu, mimi nimesema, mimi nimebarikiwa na Mwenyezi Mungu leo kusema.
Yeah.
Huenda kuna mtu mwingine anaumia lakini hajawahi kuona, au mwingine hawezi kusema kwa sababu hajui ataenda kusemea wapi. Lakini kama mimi nilipata nafasi ya kwenda kusema watu wakanisikia, ni mwanzo. Lakini wapo pia naamini ambao wanaumizwa na haki zao zipo ambazo zingeweza kuwalea kwa siku ya leo na kesho bila kupata shida yote ya.
Shida yote.
Naamini hivyo kwa sababu ma legends wengi wanaumia kwa sababu hawakuwa na utamaduni wa kujua rasilimali zao namna gani ya kuzilinda.
Okay.
Mimi naweza kusema nilishtuka mapema kuweza kuchukua kazi zangu na kwenda kuzisajili zikawa kama zangu.
Yeah.
Lakini pia ningekuwa sina usajili, inawezekana pia ningekuwa sina haki ya kuzungumzia.
Kweli.
Lakini kuna wengine naamini kazi zao zinatumika, wana license za kazi zao. Lakini mimi ni mwanachama
Okay.
ambaye ni halisi yani. Na sina sidaiwi chochote pale. Kwa hiyo na haki ya kuomba na kusaidiwa juu ya chama changu kwamba A B C D F. Ndio maana nikasema kama hizi vote navyo na haki zangu za msingi naziona na wezi na wajua, mkono wangu umekuwa mfupi, basi ngoja niseme.
Okay.
Na nilichokiwaza ndo naona kinaenda kutokea, kwa sababu lengo lilikuwa ni hili na kufika sehemu patikana watu wenye nguvu kusimamia hilo, ndo limetokea huko ya.
Yeah. So shout out kwa Mheshimiwa Naibu Waziri kwa sababu naona amelipazia sauti, anasema kwamba siku 7. So hii sio politics kama mwenyewe ambavyo ameongea, atahakikisha kwamba nafanyia kazi, na uzuri ni kwamba yeye mwenyewe pia ni miongoni mwa wahanga, so anaelewa maumivu ambayo unapitia na wasanii wengine pia.
Na kama unakumbuka ile ya kwao ilikuwa ni, unajua art buja ni mbaya sana. Unaweza ukachukua kineno, yani ile neno na kama waja, hiyo melody tukaitumia, unatakiwa yani hiyo ni umetumia kitu cha watu vibaya sana, kwa sababu mtu alikaa akawaza akaamka, ujue alikuwa bafuni, ujue hizi vitu vingine vinakupa uchizi, wengine wanaweza walikuwa wanataka hilo, wanaweza ukatembea barabarani unatafuta line, watu wakaona uchizi anapita.
Kitu kidogo tu. Yeah. Yeah.
Wewe umekuja kuweka mtu akatumia tu hicho, hiyo ni kitu kingine kisheria. Sasa mtu katumia vitu vyote, kuna audio, kuna sauti, kuna ubunifu, kuna kila kitu, yani ubunifu mbali, sauti mbali, yani vitu vingi kisheria.
Yeah.
Hii sio kosa dogo, ni kosa kubwa sana. Na sio sasa wengine hao tunashindwa kuwazungumzia wako huko Brazil, lakini naamini kupitia serikali hao watu wote wanatakiwa watazamwe na waangalie namna gani wanaweza kuwajibika, au kama sio wao au watu wanaweza kufikisha hivi vitu kwa hapa, wanatakiwa kuangaliwa namna gani wanatakiwa kuwajibishwa, kuachana na hizo vitu, kwa sababu huenda wanaumiza watu wengi bila watu wenyewe kujua.
Yeah. Kweli, kweli.
Yeah.
Nafikiri watafikia, I mean, mtapata suluhisho kwa maana ya kufikia mwafaka na haki pengine itapatikana, au sio?
Yeah, nategemea hivyo.
Yeah.
Yeah.
Ni kurudisha nyuma kidogo, kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa hawapendi kuitwa wakongwe. Na wewe pia kwenye caption, kwenye moja ya post zako kuna siku uliandika pia watu wamechukua hiki kivuli cha wakongwe na kutufanya kama sio sehemu ya watu ambao pengine tunapaswa kupewa heshima, kusikilizwa, something like that. Una enjoy kuitwa mkongwe ama upendi kama TID ambavyo hapendi?
Unajua ukimtazama haraka haraka ukiitwa mkongwe utakataa. Kwa sababu gani? Kama watu wanakutoa katika jarida la leo wanakuwa kwenye jarida la jana, lakini kumbe sio kweli.
Yeah. La zamani.
Mkongwe mimi nafikiri kwa mimi ninavyowaza, mkongwe unatakiwa kidogo uwe na miaka hata kwenye hiyo tasnia ili uitwe mkongwe. Nafikiri ungekuwa na miaka hata 50 kwenda mbele, 60 wewe unaweza kuwa mkongwe, kwa sababu huu muziki tunaoimba sisi ni kizazi kipya, sio? Bado hujabadilishwa mpaka leo wanaita kizazi kipya. Sasa mkongwe nani hapa?
Kizazi kipya.
Nyinyi bado mnafanya kizazi kipya. Labda yaani ukongwe mimi ukiniita sawa, kwa sababu hiyo reli unaitumia, mimi ndo niweka matofali ya chini.
So na wewe pia hutaki jina la ukongwe? Yeah.
Ukitizama hizi vitu zinatofautiana, kuna R&B, kuna hip hop, lakini katika mziki huu wanaoimba mimi ndo nimeanza kutengeneza ile foundation ya kwamba napanga tofali ya design hizi, watu wakaanza kujenga magorofa. Sasa wao wako juu wamesahau kwamba huu msingi kuna watu sasa wanatakiwa pia waongee na sisi vizuri.
Kuna watu walianzisha chini.
Saa nyingine sisi tulitengeneza msingi wakimeusha mwisho ghorofa 5 wakajenga 50 wakafa. Inabidi waseme vizuri, sasa wajijui. Wanakuwa wanajenga jenga tu afu wanajifanya kwa sababu wao wako juu wamejisahau.
Yeah.
Lakini sisi mimi ukiniita legend naona ni sawa, kwa sababu mimi ndo nimeanza.
Okay.
Kabla yako, lakini haina maana kwamba ni mkongwe kiasi kwamba yani huwezi tena kuparticipate kwenye hilo, kwa sababu bado ni mziki wa kizazi kipya na bado naimba wao ni mziki wa kizazi kipya. Huenda mziki wa kizazi kipya ukapita ukawa na jina lingine, inawezekana hao wote pamoja na wao tukawa Wakongo, kwa sababu sisi tulifanya kizazi kipya, wenzetu wakafanya kizazi cha leo.
Yeah.
Mziki wa leo unaweza kubadilika baada ya kipya ikawa leo. Huko ndo tutajua sasa hapa game ifanyaje, imechange.
Okay.
Unaona kuna watu wanastahili kuitwa wa kizazi kipya kilipita, hao ni wakongwe wa zamani, hawapo katika career hii, sawa.
Imebadilika.
Lakini sasa hivi bado wanafanya kizazi kipya na sisi tunafanya mziki huo bado kizazi kipya.
Okay.
Kwa hiyo ukongwe, watu wengine wakisikia vibaya wanaweza kuogopa, kemi sioni kama lina shaka.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii mimi sitaki kutumia neno wakongwe kama ambavyo wewe unasema halina shida, lakini naomba tusilitumie hapa.
Yeah.
Wa muda mrefu wamekuwa wakilalamika pia kwamba sometimes wakitaka kuwashirikisha wadogo zao kuna ukakasi, ugumu unawekwa sana. Sijajua kama wewe ushakutana na hiyo.
Ili lipo linatokana na ushamba. Huu ni nini? Ni ushamba. Alafu pia misingi ya watu ambao wamewalea watu hawakulelewa vizuri, lakini ukitizama hata kwa wenzetu ujinga kama huo haupo.
Yeah. Haupo.
Huu shamba wa watoto umeojenga vibaya, wa kuona kama wao ndio wao, kumbe wao hicho wanachokifanya kuna watu walikipambania. Kuna respect wanatakiwa wape. Tena ukipata respect ya kufanya kazi na mtu kama huyu ambaye yuko hapa, anatakiwa asilale.
Yeah.
Yeah, lakini kwa sababu walijengwa vibaya na watu ambao wanawapeleka na kwa seti na akili zao tu za haraka haraka, unaweza ukamuita akaleta dili miosho miosho, ni ushamba.
Okay.
Lakini kiuhalisia yani hawakupaswa kufanya hivyo hata kidogo.
Ushakutana nazo hizo mwenyewe?
Mimi kwa sababu kwanza asili yangu sipendagi kushirikisha sana watu.
Okay.
Ni mimi na asili utaki kuzama ukitizama. Mimi naamini ninachokifanya peke yangu, lakini nikaja kuambia bwana, baadaye nikaja kuuliza kwani kwanza kwa nini? Mimi hata safari nimefanya album, watu wananiambia bwana fanya na fulani, nikauliza kwanza kwa nini nifanye na fulani? Akasema tunachanganya tu ladha. Akasema kumbe kuchanganya tu ladha. Basi ngoja nione nitafanyaje. Lakini niliowajaribu kufanya nao mimi wakuniletea ushamba huo.
Okay.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimefanya audio na Babylon. Labda Babylon ni kizazi changu, hawezi kunitoa mimi. Labda nimzungumzia nani, msichana nani katika wasichana waliofanya nao. Nimefanya pia na nifanya audio na wasichana kama wawili tofauti. Huyo Hamisa, umeona?
Okay. Okay.
Lakini time ilipofika nataka nifanye na Hamisa, nilipojaribu kumcheki sikuchukua time, nafikiri ndani ya wiki hivi bwana yeye kuna ABCD akatokea tukafanya.
Aka respond. Okay.
Yuko busy sana lakini alikuja tukafanya. Mengine sijui atakwenda kuna mambo ya video, lakini kwa hilo nasema alhamdulillah asikuona tofauti yoyote.
Yeah.
Kuna msichana mwingine mwana hip hop zaidi wa kuitwa nani, unajua majina haya mimi ananikimbia kimbia majina haya mengi mengi, lakini nimefanya na watu tofauti tofauti.
Hujakutana na hizo changamoto.
Yes, changamoto hizo mimi sijakutana nazo.
Yeah.
Yeah.
Ungepewa nafasi ya kubadilisha kitu kwenye game ya sasa hivi, unafikiri kitu gani? Kama uko kwenye position ya kuchange anything kwenye game ya Bongo Flava, nini ungebadilisha?
Yaani mimi nilikuwa nataka niwaambie wana vipaji au musician wa Tanzania, turudini kwenye mziki wetu wa asili, tuuchungulie vizuri, kwa sababu hata ninachokiangalia sasa hivi kinachotokea huko duniani, ukitizama wanapiga ngoma za mashamba, yani zinakuja kwenye instrumento za mjini, alafu watu wanatembea tembea mwendo mbaya sana.
Yeah. Wanatembea nazo.
Turudini tuangalieni asili zetu na nyimbo zetu za kitamaduni zilikuwa zinafanywaje, wanaimbaje, wanapiga nini, alafu sisi tuingize vionjo vya kisasa ambavyo vitabeba na vitu vile vilivyokuwa awali walivyokuwa wakipiga katika tamaduni zetu, nani asili zetu.
Yeah.
Tutatoa kitu kizuri zaidi na kitapendezwa na dunia, naamini hivyo, kwa sababu kama watalii wanakuja kuangalia nyumba tu ya Msonge pale Makumbusho au Bagamoyo, mimi nafikiri hata mdundo ukipigwa mdundo ala ikapigwa tuka market vizuri duniani, wanaweza wakashangazwa na hicho kitu ambacho tunakifanya.
Okay. Unaweza tukaumarket vizuri.
Yeah.
Yeah. So kama unavyosema mwezi Julai ndio umeanza. Speed itaendelea mpaka mwakani ama tuta slow down kidogo hapa katikati?
Yani project ni nyingi, mbio ni nyingi, yani speed ya ndege. Alafu unajua mimi sio msemaji sana. Mimi unajua nizaliwa kufanya tu.
Yeah.
Kusema nimesema kwa sababu naona sasa kama haki zinapotea. Lakini sio asili yangu, lakini kwenye kufanya wategemee tunafanya mpaka kuche.
Okay.
Yeah.
Bwana brother, mimi nashukuru sana kupiga story na wewe hapa, na nitakachokifanya ni kwamba nitaweka link pia ya wimbo wako sawa sawa hapa kwenye description, so watu waende kutazama ama kusupport hicho ambacho kimefanyika huko. Though video bado hatuna uhakika kama itakuja.
Video itakuja kwa sababu unajua ile ilikuwa kama surprise unasema.
Okay.
Sikuwa na plan ya kurelease hiyo audio kwa hiyo time.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa na project nyingine ambayo ni nzito, ambayo najaribu kuongea na kukaribisha wadau tofauti kuzungumza hiyo biashara. Ghafla ilivyotokea hili naona kuwekatiza watu wakapiga kelele ndo nikaiweka.
Right.
Kwa hiyo kwa sababu ishaenda, tutaangalia hiyo mipango ya kufanya video tunaifanyaje.
All right.
Yeah, wategemee pia video anytime kutoka sasa hivi, lakini pia wategemee vitu vingi vizuri, kwa sababu wamelazimisha upande wa huu nitakuwaletea Bongo Flava hii naizungumzia ya kitamaduni na kuchanganya vitu vingine.
Okay. Yeah. Yeah.
Wa enjoy tu show yani. Yeah, hivyo.
Au sio? Sawa sawa brother. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga story hapa na my brother MB Dogg. I hope you umeenjoy hapo kwenye sehemu ya comments chochote kile, lakini nenda ka support muziki wake, mfollow pia kwenye Instagram yake. Unajua MB Dogg ni miongoni mwa wasanii ambao walitakiwa wawe na followers hata milioni 5 6 sasa hivi.
Ukitizama audio zangu za zamani zinasema hivyo, audio na milioni 6, milioni 7, kwa sababu sikuwa na utamaduni wa kukumbuka mama Instagram inatakiwa kuseti, lakini ningekuwa na nimeseti hilo jambo awali, sasa hizi tungekuwa tunazungumzia milioni 10 huko ngapi, lakini sasa kwa sababu ndio tumefanya opening na kufungua akili upya katika utandawazi, basi watu follow hizo account ya Instagram, Twitter, sijui wapi, ma TikTok, yani takataka zote sasa hizi tunafanya.
Yes, lakini mambo ya mitandao. Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah.
Lakini mpango ni waipe sikio sawa sawa, ni ngoma yangu mpya ambayo nimewapa kama wa refresh, watulize akili, wapate mawazo mapya, wasikie kwamba huyu mtu yupo, alafu waone kinini kinafuata.
Okay.
Yeah, ngoma ni sawa sawa.
So kwa mtu ambaye atataka kumfollow MB Dogg kupitia page ya Instagram ni mbdog_master. Sijajua Twitter kama unatumia hivyo hivyo.
Yeah, nafikiri ni hivyo, mbdog_master.
Hivyo hivyo. Okay, na YouTube of course nitakuwekea link kwenye description hapo, so itakupeleka moja kwa moja. Thank you so much for watching. Mimi naitwa Chris Favors. See you next time.
Bwana yule mwanamke.